Mimi najisikia vizuri sana. Kumbe nyewe wanajeshi ndugu zetu, ni kweli leo mmeonyesha hapa kijiji chetu cha Lupungwi, mmeonyesha ushirikiano mwema mzuri sana.
Eneo ni kijiji cha Lupungwi wilayani Bagamoyo mkoani Pwani. Sambamba na kufunga zoezi la porini la vijana hawa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, shule ya mafunzo ya awali ya kijeshi RTS Kihangaiko, wakifika hapa kutoa elimu kuhusiana na ukusanyaji wa vyuma chakavu ambavyo vingine vimetajwa kuwa mabakia ya mabomu. Wakifika hapa wakiwa wameelemewa na shehena ya misaada mbalimbali ikiwemo chakula, maji, vinywaji baridi na mambo mengine.
Tumekuja kutoa elimu inayohusiana na masuala yote ya kijeshi, kwa sababu sisi tuna shughuli zingine ambazo tunazifanya moja kwa moja na nyie zinawagusa au zinawahusu, hasa hasa katika maeneo yenu ambayo sisi tunakuwa tunapita kufanya mazoezi yetu na shughuli zetu zingine mbalimbali.
Chuma chakavu kwa maeneo ya porini ni hatari. Hakuna chuma kitakaa porini. Kama kuna chuma chochote ambacho utakiona chenye ncha, basi toa taarifa kwa uongozi wa kijiji. Kama utaona chuma chochote kina umbo la duara, kuna kingine kina umbo la duara, kwa mfano wa fenesi au nanasi, kinakuwa kidogo kama kitenesi, ambacho maeneo ya Msata pale walikusanya chuma chakavu wakawa wanarushiana, ikalipuka. Hatimaye mlisikia pale kuna baadhi ya watu walifariki.
Pengine hii inaweza kutoa tafsiri njema na mwanzo mzuri wa mahusiano mema baina ya jeshi na jamii.
Sababu kutoa elimu watu maana unafahamu kwamba kuna madhara. Sasa madhara haya sisi tumeona watu washakufa wengine hapa kwa sababu kushika mabomu, lakini mafunzo wanatoa na elimu wanatoa ni vizuri sana. Sasa unaona kama hizi nyumba zinavunjwa kwa sababu watu washafidiwa tayari, washafidiwa watu wananchi tayari hapa wamelipa mafao yao na wanavunja ili mradi warudi watafute makazi mengine. Na ni maendeleo ya serikali kwa sababu jeshi linatulinda sisi wananchi. Kwa hiyo kama wanahitaji eneo, sio vigumu, sio ya sehemu ya kuachia kwamba hamna kukataa, hamna. Ni lazima kuwapa ili mradi kwa maendeleo ya nchi yetu.
Pongezi kwa Recruit Training School. Kiukweli ni huduma nzuri na kama hivyo wamesema wanatoa msaada na nini, safi kabisa, tuna enjoy maisha.
Sisi tunashukuru kwa kutupa elimu hiyo. Tutajifunza kuchukua manini machuma chakavu, tutakuwa tukiyachukua yakidondoka hatutachukua, itabidi tuwaite wanajeshi wenyewe kwanza waje hakikishe kama ni salama au si salama, ndio tutachukua.
Nasema tangu nizaliwe sijawahi kuona jeshi litoe msaada kama hivi. Leo nashukuru sana kutembelea kama hivi na kutoa msaada kama hivi kijiji chetu cha Lupungwi.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.